Karibu sana mtazamaji wetu. Wizara ya ujasusi ya Iran imetangaza kufanikisha operesheni ya siri iliyowezesha kuiba nyaraka nyeti za nyuklia za kijeshi za Israel. Waziri wa ujasusi Esmail Khatib alisema nyaraka hizo zilipatikana Juni na ni hazina kubwa yenye mamilioni ya kurasa, picha na video. Kwa mujibu wa Khatib, nyaraka hizo zinaonyesha miradi ya zamani na inayoendelea ya silaha za nyuklia, juhudi za kuboresha silaha za zamani na hata ushirikiano wa Israel na Marekani pamoja na baadhi ya nchi za Ulaya. Pia ilifichua kwamba majina ya zaidi ya wanasayansi 189 wa nyuklia na kijeshi wa Israel na washirika wao yamebainishwa. Irani ilionyesha baadhi ya video zikihusisha maeneo ya nyuklia ya Israel na hata kumtaja mkurugenzi wa IAEA Rafael Grossi, ikimlaumu kwa msimamo dhidi ya Tehran. Waziri Khatib alidai pia kuwa raia na taasisi za Israel walishirikiana na Iran, wengine kwa tamaa ya fedha na wengine kwa chuki dhidi ya uongozi wa Netanyahu. Aidha, Irani ilihusisha ufanisi huo wa kivita na vita vya siku 12 dhidi ya Israel, ikidai makombora yake yaliwalenga maeneo nyeti ya kijeshi ya Kizayuni. Khatib alisisitiza kuwa wapiganaji wasiojulikana wa Imam Mahdi wamepenya ndani ya safu za ulinzi wa Israel na kuashiria ushindi wa kijasusi dhidi ya adui wao mkubwa. Moja kati ya taarifa ambayo nchi ya Israel kupitia ujasusi wake wa shirika la Mossad limechanganyikiwa kwelikweli ni kufuatia taarifa za nchi ya Iran kuweza kuiba baadhi ya nyaraka kutoka katika taifa la Israel ambazo zinaonyesha miradi ya nyuklia ya taifa la Israel, mipango yake, lakini vilevile na ushirika mkubwa wa taifa la Marekani dhidi ya mpango mzima wa taifa la Israel kwenye sakata lake la nyuklia. Huku kukiwa kuna taharuki kubwa ikizidi kuendelea katika Mashariki ya Kati kwa ujumla, lakini vile vile msuguano baina ya taifa la Iran pamoja na Israel, hali inazidi kuwa ya sitofahamu katika pande hizi ambazo zinazidi kuhasimiana kwenye mchakato mzima wa nyuklia kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ujumla, lakini duniani kote. Mtazamaji, tutakuletea kwa kina dhidi ya taarifa hii ambayo sasa hivi ndio inazidi kushamiri katika ukanda wote wa Mashariki ya Kati.